Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kipekee alionipatia kusema na wewe siku ya leo. Leo nahitaji kushare na wewe kitu kidogo, lakini kinaweza kikawa kikubwa sana katika maisha yako. Kama unavyoona hapo ni imeandikwa ya kwamba Mungu yupo katika neno lake. Kwa hiyo tegemea neno la Mungu. Yamkini umekuwa na shauku kubwa ya kutaka kumsikia Mungu. Ukawa unasema hivi, Mungu anasemaje? Sauti ya Mungu ikoje? Unahitaji kujua, anasema na mimi nataka Mungu aseme na mimi. Je, utaisikia wapi sauti ya Mungu? Sauti ya Mungu ni neno lake. Na ukitaka kufanikiwa, tembea katika neno la Mungu. Mungu amesema na ametoa ahadi, na pia yeye huliangalia neno lake ili apate kulitimiza katika maisha yako. Hivyo basi, jitahidi kusoma neno la Mungu huku ukimwalika na Roho Mtakatifu awe mwalimu wa kufundishe na kukuelekeza sawa sawa na upate kuenenda sawa sawa na neno la Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi 107 ule mstari wa 20, Biblia inasema ya kwamba hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Naam, Mungu hulituma neno lake kuwaponya watu wenye shida mbalimbali na matatizo, waliokuwa na changamoto, wamekwama, wameshindwa kuelewa vitu fulani katika maisha yao. Mungu hutumia neno lake, na neno la Mungu linajitosheleza, halina mapungufu yoyote. Mahitaji yako yote yapo katika neno la Mungu. Majibu ya mahitaji yako yote yapo katika neno la Mungu. Kwa hiyo soma sana neno la Mungu. Naam, jitahidi sana kusoma neno la Mungu na kisha utendee kazi yale ambayo umeyaona, umeyasikia, umejifunza kutoka katika neno la Mungu kupitia watumishi wa Mungu, kupitia Biblia, na ndipo utakapofanikiwa sana. Barikiwa.